Tangaza hapo jana kujiondoa katika michuano hiyo wakidai ya kwamba mazingira hayako vizuri.
Shule wakakae shule. Ni kitu ambacho kimewaumiza sana Wakenya, ndio maana wakachukua maamuzi yale.
Nani alipaswa kuandaa mazingira ya timu kufikia?
Hapana, hapana. Kwa hichi CECAFA wanabidi wakae chini pia wajitambue.
Yeah. Taifa Stars Uganda. Nani anashinda kwenye
Mimi naondoka na timu yangu ya taifa. Yeah, tunawaamudu Waganda, tunawaabudu tu vizuri ya.
Tunaamudu. Okay. Yani siku nyingine nzuri kwelikweli. Karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi chako cha Sports Recap, ambapo hapa tunatazama yale yote ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Hapa nyumbani leo tumekuandalia taarifa iliyoshiba kwelikweli juu ya mashindano madogo ya CECAFA ambapo ilikuwa inapaswa kuhusisha mataifa manne, lakini kuna taifa moja tayari limeshajitoa katika mashindano haya. Nini zaidi na mashindano haya yanalenga nini? Basi Joakim Mushi yupo hapa, mimi nikiwapo Benedicto, tupo hapa kujadili kwa pamoja taarifa hizi ili kuhakikisha wewe unapata kile ambacho unakipenda. Karibu sana. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, kitaifa leo hapa nyumbani Tanzania tutakwenda kuangazia michuano midogo ya CECAFA kwa timu nne za taifa ambazo zinakutana kwa ajili ya kujipima na kujiandaa na michuano ile ya CHAN. Katika mataifa hayo ilikuwepo Kenya, lakini yupo Tanzania, lakini pia yupo Uganda na pamoja na Senegal. Nilivyosema ilikuwepo Kenya, mtu anajiuliza mbona ilikuwepo Kenya. Ilitangaza hapo jana kujiondoa katika michuano hiyo wakidai ya kwamba mazingira hayako vizuri kiasi cha wao kuweza kushiriki katika michuano hiyo.
Sahihi.
Tuanze hapo.
Naam.
Kenya walitoa taarifa ya kujitoa, sio kwamba walikuwa wako nchini kwao, walikuwa wameshafika nchini Tanzania, lakini wakabadilisha maamuzi kabisa ya kusema kwamba hatuwezi kushiriki.
Sahihi. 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 Harambee Stars ni kweli kama unavyosema walikuwepo Tanzania na walikuwepo tayari kushiriki haya mashindano mafupi ambayo yameandaliwa na CECAFA kwa ajili kuelekea CHAN. Ila jana nimesikia kuna mwandishi wa Kenya alikuwa anaongea, anadai kwamba Harambee Stars mazingira ambayo walikutana nayo huku Tanzania sio mazingira rafiki. Timu kubwa kama Harambee Stars wamesafiri kutumia ndege hadi hapa Tanzania, alafu unaenda kuwapeleka shule wakakae shule. Ni kitu ambacho kimewaumiza sana Wakenya, ndio maana wakachukua maamuzi yale kurudi nchini kwao. Yep.
Okay, sawa. Sasa hapa makosa ni ya nani? Viongozi wa timu ya taifa ya Kenya au viongozi wa CECAFA?
Hapa unaweza ukawapa lawama viongozi wa soka la Kenya. Kwa maana gani? Wao ile ni timu yao ya taifa. Ukiachana na CECAFA ambao walikuwa wameandaa hii tournament, lakini wao kama wao walikuwa wanatakiwa kuhakikisha timu yao inafika sehemu nzuri, wanakaa sehemu nzuri. Ile ni timu ya taifa, ile sio klabu, yaani lile ni taifa la Kenya. Kwa hiyo wanapokaa shule au ama wanapokaa kwenye hostel za wanafunzi unakuwa unawakosea.
Sasa inategemeana pia na level za hizo hostel au inategemeana na level pia za shule. Kwa sababu kwa nchi kama Marekani tunashuhudia zipo shule ambazo zina facilities nzuri.
Sahihi, sahihi.
Naona hata timu zetu hapa
Marekani, Marekani, sio Marekani.
na yeah.
Kiafrika Afrika tunajua mazingira yetu tunajua.
Lakini kwa kama ni Arusha na baadhi ya maeneo ambayo yako mazuri.
Naam. Sahihi, ila unaangalia hadhi ya ile timu, ni timu ya taifa. Ingekuwa klabu sijui wamekuja sijui Kenya, polisi ya Kenya wamekuja wamefikia kwenye hostel ni sahihi, ila hii ni timu ya taifa. Mazingira wachezaji wale, unajua ni wachezaji ambao wanacheza ndio kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo huwezi jua mazingira ambao wametoka kule, afu mazingira moja wanakutana nayo huku. Ni timu ya taifa. Kumbuka wanajiandaa kwenda kwenye mashindano gani? Ni CHAN, ni mashindano makubwa. Ni mashindano ambayo yanahitaji mchezaji akili yake iwe imetulia na imerelax. Sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho wamekifanya Harambee Stars, wao ndo wanajua thamani ya timu yao na wao ndo wanajua thamani ya taifa lao. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mpaka hivyo wamefanya, wanajua kwamba target zao ni nini.
Sasa kuna kitu kidogo mimi nabaki na maswali hapo.
Sahihi.
Wao nani alipaswa kuandaa mazingira ya timu kufikia? Viongozi wa CECAFA au viongozi wa timu ya taifa?
Ukitaka kuangalia CECAFA kwa upande mwingine pia wao wenyewe wanahusika.
Yaani kuna maswali magumu hapa. Unajua hiki kitu Mushi nakizungumza kwa sababu hatuwezi kusema standard ya soka letu CECAFA limekuwa kwa mazingira kama haya.
Naam.
Hadi tunakuja tunaaminiwa kuandaa michuano kama ya CHAN, lakini pia 2027 mambo yakienda vizuri tutakuwa tunaandaa AFCON pia.
Sahihi. Yeah. Yeah. Of course.
Kwa hatuwezi kusema mazingira kama haya leo kuna watu wanatoa excuse ya mazingira ya timu kufikia.
Sahihi. Yeah.
Nani alipaswa kuandaa mazingira ya timu kufikia?
Je, ni kweli hata wageni wa CHAN watapofika tutawapa wafikie kwenye hostel?
Hapana, hapana. Kwa hichi CECAFA wanabidi wakae chini pia wajitambue kwa maana gani?
Yeah.
Kenya alichofanya, unajua siku zote yani yanapotokea mabaya pia ndo tunajua tatizo ni nini. Kwa hichi ambacho wamekifanya Kenya ni kuonyesha kwamba bado kuna tatizo ndani ya soka letu la ndani ya ukanda wetu wa CECAFA. Ndio maana wameamua kufanya hivi. Ila ingekuwa timu zingine zile ama ingekuwa bado mambo ya kizamani, ungeweza kuona Kenya wamekuja na wakavumilia na wakacheza tournament hiyo wakamaliza wakaondoka bila malalamiko yoyote. Ila kwa stage ambayo imefikia, mpira umekuwa, kila mtu anaona kwamba hichi ambacho kinafanyika ni sahihi ama sio sahihi.
Yeah. Yeah.
Unapoandaa mashindano basi muandalie hata mgeni wako, ndio una nyumba moja hiyo hiyo, ila basi hata kama wewe ama mgeni akae kwenye ile nyumba, mashindano yakiisha atakuachia nyumba yako, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo CECAFA wana kitu cha kujifunza kupitia hili ambalo Harambee Stars wameamua kufanya maamuzi yao.
Yeah. Wakati mwingine pia hata timu zinaweza zikaathirika kimbinu, kwa sababu unakuta wachezaji wetu hawa wengi kutoka kwenye vilabu, wengine wanatokea kwenye timu ambazo zinaishi maisha ya kiprofessional, umeelewa eh?
Sahihi, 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 sahihi unachosema.
Sasa wanapokuja kwenye timu ya taifa huku maisha yakiwa chini, maana yake hata ile morali inashuka, lakini hata ule ufanisi wake kama mchezaji unashuka pia.
Una morali yenyewe ina sahihi. Sahihi, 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 sahihi.
Kuna wakati tulipata kesi za wachezaji kuto kujituma kwenye timu za taifa, pengine mazingira kama haya pia yanachochea
Sahihi. Sahihi, upo sahihi, upo sahihi unachosema. Unajua mchezaji wanalelewa vizuri sana kwenye hizi klabu zao.
kwenye vilabu vyao.
Unajua kwa ile maisha mtu anatoka nayo kule anaenda nayo kwenye national team. Kwa hiyo ukikuta national team hamna mazingira kama yale, hata ule morale wa kujituma pia unafanyaje? Unavunjika. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kinafanyika sasa hivi, uzuri sasa hivi kila mtu anaona dunia ipo mkononi. Mtasema bana sisi tumefikia sehemu nzuri, ila mtu anaona mbona wanatoka shule wale. Sijui unanielewa. Kwa hiyo pia inashusha brand ya taifa, inashusha brand ya timu. Harambee Stars ni timu kubwa tunajua. Yeah.
Yes, wakifanya maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo tunafahamu kwenye ufunguzi Agosti 2 Taifa Stars itacheza na Burkina Faso. Lakini tunafahamu kwamba katika michuano hii midogo ya CECAFA kujiandaa, Taifa Stars watakipiga na Uganda. Mechi hiyo ambayo inatajwa kuwa mechi nzuri kabisa na Taifa Stars mbele ya Uganda, tumekuwa hatuna ubabe mzuri sana. Uganda wameonekana kutumudu Taifa Stars. Yeah.
Sahihi, sahihi. Uganda sio hivi karibuni, toka miaka zamani. Tena tunaweza tukaongea hata sasa hivi kwa sababu tunaona kama tunaanza sasa kuwakaribia Uganda.
At least kuwakaribia kwenye ubora.
Ehe, tunakumbuka zile mechi mbili za kufuzu mwaka ule walitukazia, mwaka uliofuata wakasema twendeni wote ndugu zetu. Kwa hiyo Uganda wanatujua na sisi tunawajua. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, na ukitaka kuangalia ni mechi ya maandalizi, kwa sababu pia hizi mechi ndio mechi ambazo pia zinaweza zikatuletea majeraha ambao kuna wachezaji tukawakosa kwenye chani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni mechi ambazo mwalimu pia anatengeneza kikosi chake, kwa sababu kwenye mashindano kama ya chani sio sehemu ya kwenda kujaribu mifumo.
Ya, kuna kitu kidogo umekizungumza hapa, hiki kimenivutia pia.
Naam. Naam.
Kwa nini tunaweka mashindano madogo kuelekea mashindano makubwa? Sababu ukishasema mashindano, bila shaka kuna mentality ya wachezaji kushindana pia.
Naam. Sahihi.
Hatuoni kama kuna energy tunaenda kuipoteza hapa kabla tujafika kwenye CHAN?
Ukitaka kuangalia uzuri kwamba ni mashindano ya muda mfupi, sijui unanielewa.
Sawa, ya muda mfupi.
Sahihi, sahihi.
Na tunafahamu kwamba Taifa Stars ilikuwepo pale nchini Egypt kwa ajili ya kambi.
Sahihi, sahihi, sahihi. Ila
Isingetosha ile kambi iliyokuwa kule na kuja kumalizia hapa final touch kuliko haya mashindano, pengine inaweza kusababisha kukosa baadhi ya wachezaji kwenye michezo ya CHAN.
kwa hichi ambacho kinaenda kutokea kinaweza kikatupa majeraha, pia kinaweza kikatupa kikosi ambacho kiko imara, ambacho Morocco anasema sasa hichi ndio kikosi changu cha mashindano, kwa sababu friend match ambazo walienda wakacheza kule makambi walienda kuweka Egypt, sio kwamba ilitosha kwamba kusema bana hichi kikosi nimekipata huku ndio cha mashindano, hapana.
Kiko imara. Okay.
Ila kupitia hii michuano pia anaweza akapata kitu ambacho kinaweza kuwa ni bora zaidi kuelekea chani. Yeah.
Yeah. Taifa Stars Uganda. Nani anashinda dakika 90?
Mimi mzalendo, mimi mzalendo.
Yani kuna wakati uzalendo unaweka pembeni, unaangalia uhalisia.
Naam. Kwa sasa hivi kwa Tanzania tulipofikia, mimi naondoka na timu yangu ya taifa. Yeah.
Tunaamudu.
Tunaamudu Waganda, tunaabudu tu vizuri yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunaamudu Waganda Mushi ambavyo anasema. Tusubiri dakika 90 za mchezo huu zitasema nini na itakuwa ni jambo jema kabisa. FGA TV tutakuwa pia mbashara katika mitandao yetu ya kijamii kukuhabarisha wewe mtazamaji wa FGA TV kuhakikisha kwamba unapata taarifa sahihi na matukio mbalimbali ya soka. Kufika hapo tunafika tamati katika anga za kitaifa. Mimi ni Kiapo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi.